Jamii ya Wamakonde ni kizazi cha tatu cha kabila kutoka Msumbiji. Ni kabila maarufu kwa kudumisha utamaduni wake na umahiri wa uchongaji sanamu. Wamakonde hata hivyo wameogopewa kwa madai ya kasumba kali ya kuwa ni wala watu.
Makonde hali mtu. Tunajisikia unyonge sana kuambiwa hivyo. Ndio maana sisi wakati wa kutoka Mozambiki tunakuja watu wawili, mume na mke.
Kulingana nao, dhana hii ya kula watu ilichangiwa na jinsi wanavyowazika wenzao.
Sisi mtu akifa huko kwetu wakati wa ukoloni ilikuwa hatutengi sehemu ya makaburi, tunachimba kama hapa, tunazika. Tukimzika yule mtu panafagiliwa, panakuwa kama hapa, hapajulikani kama hapa pamezikwa mtu. Sasa basi, wenyeji wakipita wanajua kule kumefiliwa, yule mtu amezikwa wapi. Mbona tukipita katika vijiji vya Makonde hatukuti sehemu ambayo imetengwa ya makaburi?
Lakini licha ya jamii hii kuwa nchini kwa takriban karne nzima, wamesalia bila utaifa. Wametengwa na Msumbiji na huku Kenya ikiwanyima uraia.
Tunalia tupawe uraia ili tutendewe haki ya kibinadamu, lakini hatufanikiwi. Tulifuatwa pia tukahojiwa kuhusu uraia, tukahojiwa kwa nini amupewe uraia na nyinyi mko hapa muda mwingi, na wale walikuja wa maisha, waliobaki hapa ni watoto na wajukuu, hata watoto wamezeeka.
Je, hawa ni Wakenya au raia wa Msumbiji?
Sisi ni wazaliwa wa hapa, wazazi walifariki na wana mashamba na tunasoma mpaka tunamaliza, lakini bado tunabaguliwa, tunaambiwa tu wageni.
Tuko tu hivi hivi kama mwanadamu ambaye hana nchi, tuko hewani. Manake hapa Kenya sawa na kwamba tuko katikati, hatuko ardhini, tuko hewani, hatutambulikani sisi ni watu wa namna gani.
Hivi ndivyo vitambulisho ambavyo jamii hii hadi sasa wanatumia, ambavyo huwafanya washindwe kuendeleza maisha yao na ya watoto wao.
Tunajishughulisha na biashara tu za kawaida, kama ni kuuza mahamri.
Jamii ya Makonde ililetwa humu nchini na wakoloni kabla ya nchi kupata uhuru, kwenda kufanya kazi kwenye kiwanda cha makonge huko Vipingo. Walitambulika sana kwa umahiri wao kutengeza bidhaa za makonge, mbali na ustadi wa uchongaji sanamu. Michoro hii kwenye nyuso zao ilikuwa alama ya kujitofautisha na kabila nyingine wakati wa vita.
Kitambo kulitokea shida ya kukamata Waafrika kwenda kufanya watumwa wa Makonde huko Amerika. Ndipo wazee wetu wakabuni mpango kwamba hawa Makonde wakikamatwa wakienda huko watambulikani vipi? Wakaamua kuchanja.
Hii aidha ni jamii ambayo bado inaenzi na kuhifadhi utamaduni wake wa urembo. Ndonya ni moja ya mapambo ambayo wanawake wa Kimakonde walikuwa ni lazima wawe nayo.
Yaani bila hivi wewe si mwanamke na waume hawakutaki huku chanja meno.
Wazee wa jamii hii sasa wanaitaka serikali ya Kenya kuwapa uraia ili waweze kuimarisha maisha yao. Jamii hii inapatikana katika maeneo ya Kwale, Kilifi, Taita na hata Malindi. Inasemekana kuwa nchi ya Kenya ina makabila 42, lakini kuna jamii hii ya Wamakonde ambao wamekuwa hapa nchini hata kabla nchi haijakuwa jamhuri na bado hawajatambulika kama moja ya jamii nchini Kenya. Halima Gongo, NTV.